Katika hali ya kustajabisha mkoani Iringa, ndugu wanalazimika kufukua mwili uliozikwa takriban siku 4 zilizopita. Ni baada ya kubaini kuchanganya mwili eneo la mochwari. Tukio hili limebainika leo Ijumaa, ambapo familia ya marehemu Helen Raphael Maria ambaye alifariki dunia Jumatatu saa 2 usiku na kuhifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti mjini Iringa, ilipofika na kubaini mwili uliopo mochwari si wa mpendwa wao. Hali hii ikalazimu familia ya marehemu Pendo Ignas Madenge kufika eneo la tukio.
Siku ya Jumatatu ndio ulitokea msiba. Huyu alikufa ni dadangu binamu, mtoto wa shangazi yangu. Mimi ndo nilikuwepo. Si ndo tulichukua mwili tukaupeleka ndani mochwari. Ilipofika muda wa kuja kufuata maiti, twende kuzika sasa. Tulikuja hadi hapa, ikaonekana mimi niende nyumbani nikafuatilie picha waliopo ende ndani wakaangalie mwili. Umeelewa? Walivyoingia ndani wanavyodai walivyoingia, aliingia mamangu mimi na bibi yangu na bibi yangu mwingine. Walivyoingia ndani wanasema walikuwa wanawaharakisha kwamba kuna maiti imepotea. Kwa hiyo wakawa wanaenda kila drawer wanawafungulia, angalia hii ya kwenu, hii ya kwenu. Alafu wale walikuwa wameingia wote hawakuwepo wakati mwili unawekwa. Kwa hiyo ingekuwa rahisi kama mkoa waliwafunulia sura. Na wanasema pia walipofika kwenye kuosha walifukuzwa wote kwamba watoke nje asiingie mtu. Wakaja nguo zile zilizokuwa mvalishwa marehemu hazikurudishwa, zote zilitangulizwa kwenye sanduku wakati ule mwili unapakiwa pale kwenye jeneza. Kwa hiyo sasa hapo ina maana mkanganyiko ulivyokuwepo, hata kama tulipofika nyumbani jeneza lilifunguliwa, isingekuwa rahisi mtu kuangalia, kwa sababu pale tayari wale wamefiwa. Kwa hiyo mtu akiangalia tu kwa macho haraka haraka anajua tu nilichokibeba ndio cha kwangu. Kwa upeo wa haraka haraka mtu pale anakuwa amechanganyikiwa, na hapo amefunga, ina maana imebaki tu face. Unajua labda mtu kabadilika labda usiku, huwezi kujua. Na mimi nimemwangalia nikasema mbona huyu mtu, na mdogo wangu naye akasema mbona kama dada amebadilika. Nikamwambia labda tu kwa sababu amelala mocho kule kwenye friji, inawezekana hivyo tu. Na hata saa hizi nimeongea na mtoto wa marehemu anasema mdogo, kweli mimi mwili niliangalia, lakini niliona mama sio mwenyewe, lakini kaisa sababu mtu akifa akiwekwa kule ndani akitoka anakuwa amebadilika. Kwa hiyo hapo tu ni swala tu jamani la kusameana, kwa sababu ule ni mkanganyiko na mtu alikuwa amefiwa tu tumechanganyikiwa. Isingekuwa rahisi sana kuzingatia, mtu anajua alichobeba ndio cha kwake, kumbe cha kwake amekiacha huko.
Unadhani uzembe uko kwa nani hasa?
Uzembe upo kwetu sisi na kwa manesi pia, kwa sababu wao pale mtu anakuja na cheti chake, amekufa muda fulani, ametoka wodi fulani, mtu jina fulani. Kwa hiyo swali lilikuwa ni la kuzingatia, sisi tumefuata mwili wetu, mtu wenu nani? Pendo. Si wanapita wenyewe kuangalia pale kwenye drawer, kweli huyu mtu alikufa muda fulani, ndugu yenu. Na sisi cheti tulichopewa ni cha Pendo, na cheti cha kifo tulichonacho ni cha Pendo, sio cha Helena.
Mwili ambao ulistahili kuzikwa ni wa Pendo Ignas Madenge ambaye alifariki dunia siku ya Jumatatu. Baada ya familia Pendo Ignas Madenge kujiridhisha pasina shaka mwili uliosalia mochwari ni wa mpendo wao, safari ikaanza hadi katika kijiji cha Mdamatwe, kata ya Ilole, wilayani Kilolo, mkoani Iringa, ambapo mwili wa Helen Raphael Maria umehifadhiwa. Kitu ambacho kimekuwa gumzo kwa watu wengi ni swali, je, ilikuwaje kwa upande wa familia kutobaini siku zote kuwa mwili uliobebwa mochwari haukuwa wa mpendo wao?
Dakika za mwisho nafikiri mwili haukuagwa, ulifunuliwa hapo. Sasa tunajua sio kila mtu anaangalia maiti. Sio kila mtu anapenda kuangalia maiti. Mwingine anaweza tu akapita tu hivi ageni maiti, mwingine anapita amegeukia huko, mwingine amegeukia juu. Kwa hiyo sio kila mtu ataangalia. Mimi huyu mtoto alikuja kuniambia kama tumeshatoka tunatoka makaburini. Ndio ananiambia mama mdogo, mbona ile picha? Mbona nimeona mama kama yuko tofauti na picha? Nikamwambia mwanangu, labda tu kwa sababu amelala mle kwenye friji, atakuwa amebadilika usiku. Ndio nilichomjibu, kwa sababu ile maiti nilikuwa sijaiangalia. Sikuangalia kabisa. Wanapofika hapo wenyewe waliwahi kufika, mimi nilichelewa na waliniacha nyuma. Kuna vitu vilikuwa bado havijakamilika, nilikuwa nafuatilia. Kwa hiyo wenyewe walitangulia, nikafika hapa tayari sanduku limeshafunguliwa, limeshafunikwa. Walivyotoa nje watu waage, mvua ikawa tayari inashuka. Kwa hiyo watu hata wakuaga wakapita tu wachache, likafunikwa, tukaenda kuzika.
Katika hali ya kustajabisha yakaibuka mapya.
Hamna tatizo lolote. Mimi jana hapa wamekuja wadogo zangu wametoka Dar es Salaam, niwasindikize makaburini. Nimewasindikiza makaburini, nimekuta kuna nyayo kama 6 zimetembea, afu msalaba umeng'olewa umetupwa huko.
Umeona sasa?
Ndio hilo naona ni tatizo.
Yaani
Yaani jana wadogo zangu wametoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuani msiba wa dada yao. Tunafika pale tuangalie kaburi ya marehemu. Tunakuta kuna nyayo 6 pande na pande. Yaani kama mtu katembea huku na huku. Alafu tunakuta msalaba umeng'olewa umetupwa pembeni kule.
Haupo kwenye kaburi.
Haupo kwenye kaburi. Nikamwambia wadogo zangu, maana mimi ni mkubwa, ndio nilikuwa nimefuatana na marehemu. Nikamwambia hivi, hebu mjaribu kuzunguka, ni ng'ombe zimepita hapa. Inaonekana hamna ng'ombe zilizopita, lakini ni miguu ya watu, alafu hazina vidole vyake vifupi vipisi.
Kwa hiyo tukakuta pale msalaba umeng'olewa umetupwa huko. Wadogo zangu wakasema, dada, usiweke imani hizo, ngoja tuchukue msalaba tuuweke tu, ila nyayo hizi tusizifute, na wenzetu pengine watakuja washuhudie ni nini. Tukaliacha hivyo.
Mpaka leo hizo nyayo zinaweza zikaonekana.
Inawezekana kwa sababu mvua ya jana haikunyesha kubwa, ila msalaba walinyanyua wadogo zangu wakapigilia.
Hili ndiyo eneo ambalo Helen Rafael Maria amehifadhiwa na msalaba unaonekana ni wa Pendo Ignas Madenge ambaye mwili wake bado upo mochwari. Adam Kabogo ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kibati, kijiji cha Mdamatwe, kata ya Ilole, wilayani Kilolo. Hapa anatoa ufafanuzi wa tukio zima.
Samani ndugu wananchi wa kitongoji cha Kibati, kuna tatizo. Maiti tuliyozika ya Pendo Madenge haikuwa sahihi, ni ya mtu mwingine, sijui anaitwa nani,
Helena Malia.
Helena Malia. Lakini wakati hatujakagua, ofisi imeniruhusu hii kazi niifanye. Kwa hiyo ndugu wananchi, naomba tusaidiane, tufukue, waangalie maiti yao, waondoke nayo.
Ndipo zoezi la kufukua mwili lilipoanza.
Nguo ziko hapo.
Sisi wote ni ndugu mjomba, tunasaidiana wote. Uwe na amani kabisa. Mheshimiwa, labda speli hapo.
Licha ya majonzi na simanzi nzito iliyotawala kwa familia ya Helen Rafael Maria pamoja na ya Pendo Ignas Madenge, zilishirikiana kwa pamoja hadi kuhakikisha mwili ni kweli ulikuwa wa Helen Rafael Maria.
Kutokana na tukio jinsi lilivyokuwa mama, hapa tunataka uhakika uangalie mwili huu ambao tumeufukua ni wa mwanao au sio. Ukishasema, ukishatoa jibu, watu wanatoka na hilo jibu ambalo utakuwa umelitoa wewe. Na nilikuwa nataka na Doto awepo, dada mdogo wake Doto yuko wapi? Sogea hapa Doto. Apite hivi. Zungukia huko, zungukia hivi.
Na si wa Pendo Ignas Madenge.
Jina langu naitwa Henry Gohagi, naishi katika kitongoji cha Kibati, kijiji cha Lundamato, kata ya Ilole, wilaya ya Kilolo. Siku hiyo sikwenda kuaga kwa sababu nilikuwa na majozi. Baada ya kusema vijana hawa hapa pamekamilika, nilikuja kuangalia tu shimo. Ninaporudi kule nikaona serikali imeruhusu kwamba waje kuzika, kwani kulikuwa na mvua nyingi sana siku hiyo. Ndio. Kuna baadhi ya wengine waliaga, lakini wengine hawakuaga.
Haukusikia maneno kama mwili uliozikwa hapa sio wenyewe?
Kwa kweli taarifa kama hizo hatukuwa tunazo, kwa sababu tulikuwa tumeangalia picha ya marehemu tukaona ni yenyewe ambayo huwa inaonyeshwa makaburini. Tulishuhudia kwamba kaburi ni yeye, ni marehemu, mwili ni wenyewe. Mwili kwa kweli hatukuuona. Na halafu hapo hapo sisi kwa kuwa serikali imekataa kwamba kuna magonjwa mengi, pamoja na kuwa ni mwili wetu, hatukupenda twende tushuhudie shuhudie sana, kwa sababu wanasema magonjwa ni mengi. Hatukusogea twende tushuhudie shuhudie sana. Ndiyo. Kwa leo kwa kweli tunakuwa kama tuna makosa sisi tuliopatikana na kielelezo cha marehemu, lakini uchunguzi zaidi tunaomba waandishi wa habari, kama waandishi wa habari walirengi yule ambaye huwa anaandika vibali vile vya maiti alikosea labda kuweka kile kibango kwenye ile nani sanduku la marehemu. Ndiyo.
Baada ya zoezi la kufukua mwili kukamilika, familia zote mbili ziliweza kuzungumza.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Poleni sana.
Asante.
Asante. Kwa niaba ya kina Malia na Masi na wengine wote, nilikuwa naomba nitoe neno la shukrani kwa wananchi wa Kibati kwa namna ambavyo mmetupokea, mmeonyesha ushirikiano, na tunapokwenda tunaenda kumaliza tatizo letu bila msigano aina yoyote. Sisi tunawapa pole sana kwa sababu sasa sisi ndio tulikuwa tumejipanga leo kwa ajili ya kusafirisha mwili wa marehemu, lakini wenzetu mlishakuwa mmezika na mlifikiri mkajua kwamba mmeshamaliza shida yenu, lakini sasa kumbe inaanza tena upya.
Tunaomba tuseme poleni. Hii ni mipango ya Mungu. Sidhani kama kuna mtu alikuwa amekusudia, kwa sababu hakuna mtu anaweza kutoka akafanya jambo kama hili kwa makusudi, kwa sababu ukiangalia tangu mwanzo wake mpaka lilikofikia, yani halina mtu wa kumlaumu. Kwa hiyo sisi pia hatuna lawama kwenu, na tunasema tuendelee kushirikiana tumalize salama, na ningeomba hata ninyi mnaobaki msinyoshane vidole, kwa sababu linaweza kwako leo, kesho kwa mwingine. Kwa hiyo naomba tulimalize katika hali ya amani, katika hali ya shida iliyotukutanisha hapa.
Hatuna mtu wa kumlaumu kwa sababu kama ile siku ya Jumanne mimi mwenyewe nilienda mochwari pale, nikaa nimeongea na mtunza maiti pale kwamba atriti maiti yetu dawa tuisafirishe leo Ijumaa.
Yaani hatulaumiani hapa.
Lakini kuna kitu ambacho kilitokea pale ambacho sio uzembe, kwa sababu yule bwana mtunza maiti wa kiume alitoa mwili kuweka kwenye pale kizimba kwa ajili ya kuandaa kutriti dawa. Na hapo kuna mwili mwingine ulikuwa unachukuliwa pale ulikuwa unapelekwa Kilimanjaro Upaleni hivi. Kwa hiyo na mwili wetu ukawa wa pili. Hawa waliochukua mwili wao ulikuwa ni watatu. Sasa katika kuweka kwenye kizimba huu wa kwetu ulivyotritiwa dawa, ina maana yule aliyouweka pale aliondoka. Baada ya kuwa ameondoka, wale wadada ambao ni wahusika wa pale mochwari walitoka nje wakasema, jamani, mwili unaoandaliwa hapa ni wa kwenu. Walioitikia walikuwa ni wenyeji ambao wana mwili mwingine ambao uko kule mochwari. Kwa hiyo wale watu wa mochwari wakautoa ule mwili wakawa wameuweka kwenye jeneza bila wale watu kuhakiki, ambao ndio wenye mwili wao halali ambao uko kule mochwari. Sisi asubuhi leo tulivyoenda mochwari kwenda kuchukua mwili wa mpendwa wetu kuangalia, tukakuta sio wenyewe. Na bahati nzuri tulipata ushirikiano kutoka mochwari pale, wakatupa namba za simu za watu waliochukua mwili wa mpendwa wetu, tukawasiliana nao na wakaja mpaka pale.
Jamani, samahani, huyu ni kaka wa marehemu.
Zoezi hili umelionaje mpaka mmeweza kuhakiki mwili wa marehemu?
Zoezi lilikuwa ni gumu kidogo, lakini tunashukuru serikali ya kijiji na mwenyekiti
Si tuendelee kuongea.
Mna haraka wakati shughuli mnaweza.
wametusaidia mpaka hivi mnavyoona shughuli inaenda vizuri, hakuna tatizo la aina yoyote.
Mmehakiki kwamba mwili ni wa
Mwili ni wa ndugu yetu kabisa, na bwana wake ni huyu hapa, ndio bwana wake kabisa huyu hapa, na mimi hapa ni mjomba wangu huyu hapa.
Na mavazi yapo. Unaona mwili huu kwamba ni wa kwangu, ni mke wangu. Alikuwa na kaza ya kwenye shingo na nimeiona, na nguo zile nilizomuhifadhi nazo kumpeleka mochwari. Ni kweli nimezipo na nimezikuta, na nashukuru kijiji hiki kimehifadhi na zile nguo zikutupa, hawakutupa huko, na nimeziona ndio zimeiva tena kidhibitisho tena zaidi. Nikajua kwamba ni mwili ni wa kwangu na nimeshukuru.
Pole sana.
Asante.
Nini ushauri wako labda kwa mamlaka husika?
Ushauri ni kwamba sio kwamba kutoa ushauri niseme kwamba walikosea, hapana, ni watu kupitiwa, hakuna mtu asiyopitiwa. Hili ni jambo la kulindana wote.
Mwili ulifikishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti mjini Iringa kwa taratibu za kuandaliwa ili uweze kusafirishwa hadi mkoani Moshi kwa ajili ya maziko.